Ya, mchezo ulikuwa mgumu sana. Wenzetu Simba waliuanza mchezo huu kwa wakiwa wako very quick, very sharp, eh? So tunawapongeza na wakatake advantage. Approach yetu ilikuwa inatuambia tuweze kutafuta quick attack, lakini Simba walikuwa bora zaidi kwenye kutublock, eh? Mpira ukipotea kwao ni rahisi kuchukua, kwa hiyo wali take advantage, sisi kuwa slow kidogo, na ndio maana umeona kabisa kwamba wameweza kupata magoli manne kwa jinsi ambavyo imetokea, so it was tough game.
Okay, mwalimu, labda unaweza kutuambia licha ya kwamba mmepoteza, kuna vitu gani ambavyo ni positive ambavyo umeviona kwenye timu yako kwa siku ya leo?
Ni level ya player moja moja, individual performance, eh. Nimeweza kuona na baadhi ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana, nisiende moja kwa moja, lakini nimeona kwamba okay, kumbe kuna generation inakuja inafanya vizuri sana. Performance wise kwenye team tulitaka kuwa very perfect defensively first half, lakini ikatupoteza kabisa. Next time kuja second phase, kwa kweli timu ikawa disorganized kabisa. Kwa hiyo tumejifunza kwamba lazima tu maintain concentration na focus muda wote wa mchezo. So kongole sana kwa Simba, wametufunza jambo namna gani ya kuapproach semi finals.
Maswali mawili, eh?
Mm.
Ligi kuu michezo miwili imepoteza na Simba, lakini leo pia umeweza kupoteza. Pengine kipi ambacho huwa unazidiwa sana na Simba?
Si mchezo wa mpira wa miguu, tunazidiana ufundi na mbinu. So mbinu zaidi nadhani ndio jambo ambalo sisi kama Coast tunaendelea kujiboresha nalo zaidi. Wenzetu wako na wachezaji ambao ni quality, na sisi ndio tunaendelea kutengeneza wachezaji wetu kama unavyoona. So tuna na safari ndefu ya kuweza kujitafuta ya, lakini cha kufurahisha ni kwamba kwenye ligi tuna battle vizuri na tunaendelea kupambania nafasi za juu zaidi, nafasi ya sita, nafasi ya saba, nafasi ya nane, at least tukatie hapo. Yeah, shukran sana jamani.
Mwalimu, kipindi cha pili, swali la mwisho. Kipindi cha pili sasa mlikuwa disorganized. Unaamini mpango kazi wao wewe kama wewe binafsi ulimaliza sehemu yako, iliyobaki ilikuwa ni wachezaji ndio wakawa disorganized?
Naomba nisiseme sana juu ya hiyo kwa sababu kuna scripts nyingi sana ya kuongelea. Kwa hiyo naomba tu nibai kwamba Simba they were very good kwenye kucounter matokeo yao. Shukran sana.
Sawa, asante mwalimu.
Asante sana.